Shule ya Kayuki Sekondari ambako Tulia Trust tumekuja kuleta vifaa vya ujenzi, ujenzi wa choo ambao mheshimiwa aliahidi siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 kwenye harambee ambao alishiriki kama mgeni rasmi. Kweli mazingira na mandhari ya shule hii yanapendeza sana, kwa maana shule ni safi yenyewe inajitosheleza. Ubora wa shule unaonekana kuanzia majengo hadi ustadi wa wanafunzi. Wanafunzi wanafanya vizuri kweli katika shule ya Kayuki. Nakumbuka kwenye harambee waliweza wanafunzi kumwahidi mheshimiwa wako tayari kutokomeza zero, na ndicho kilichotokea katika matokeo yao. Kwa hiyo Kayuki kiukweli matokeo ya form 4 hawana zero. Ila tunazidi kuwaombea kwa Mungu na wenyewe wajitahidi kufanya vizuri ili waweze kufuta hata zile 4. Lakini Kayuki ndio shule bora nafikiri, au naweza nikasema ndio ambayo inatubeba sana Wanarungwe kwa sekondari, kwa sababu kila mara imekuwa ikifanya vizuri mitihani yao ya form 2 na ya form 4 pia tumeweza kuiona wakifanya vizuri. Hivyo basi leo kama Tulia Trust, baada ya kuletewa yale maombi ya misaada, tukaamua kuleta vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Tumeweza kukabidhi kwa uongozi wa shule na wanafunzi wenyewe wameshuhudia. Kweli tumefurahi, na bado tumekutana na changamoto nyingine ambayo inaelezea kwamba wana uhitaji wa madarasa 4 ili waweze kupokea watoto wengi wa kuwatosheleza. Na sisi kama Tulia Trust tumeweza kulisikia, tutalifikisha kwenye uongozi wa taasisi, lakini pia tutajaribu kuzungumza na wadau ambao wataweza kutusaidia, ila kwa jamii nzima au wadau wote wa maendeleo na wadau wote wa elimu tunawakaribisha katika hili, tuweze kujenga kwa pamoja madarasa 4, tuweze kushirikiana watoto wetu waje hapa kusoma. Hii shule ni ya wasichana na naamini ukimuelimisha mwanamke umeweza kuelimisha jamii nzima.
Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa sababu utakuwa umesaidia kazi nzima kukamilika. Tumefurahi sana kupokea msaada huu kwa sababu vifaa hivi ni vya thamani kubwa. Changamoto yetu ilikuwa namna ya kupata vifaa kama marumaru au nondo na saruji ambavyo gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kwa kuletewa vifaa hivi vitasaidia kukamilisha, na tutakapokuwa tunakamilisha ujenzi wa vyoo hivi, vifaa vitakapokuwa vinamalizika, tutakuwa tumekamilisha ujenzi kwa 95%. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na msaada huu umetusaidia katika kutatua changamoto ambayo kwa kiasi kikubwa wanafunzi walikuwa wanazipata. Kumbe tunawatakia kila la heri, waendelee kufanya hivyo pia mahali pengine, lakini sisi kama taasisi ya shule ya sekondari Kayuki kwa ujumla wetu pamoja na bodi ya shule tunathamini sana mchango huu uliotolewa na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa hiyo tunamuombea kila la heri anapoendelea kutekeleza majukumu yake ya kitaifa. Mungu amjalie afya njema, lakini pia amjalie mafanikio makubwa na amjazie pia pale alipopunguza.
Kwanza kwa niaba ya bodi na kwa niaba ya shule ya sekondari Kayuki tunatoa shukurani kubwa sana kwa sababu hiki alichokitoa kitatusogeza katika malengo yetu ambayo tumekusudia. Natumai tuna kama nilivyosema mwanzo kwamba naibu spika tunamshukuru sana sana kwa jitihada yake ambayo anayoifanya, si hapa tu, tunajua kwamba na sehemu nyingine. Sasa yeye kama mama anajua, yeye kama mzazi. Kwa hiyo tunamwombea dua kubwa sana katika utendaji wa kazi zake na majukumu yake ya kila siku. Tena tunaomba tu kwamba mara mtakaporudi mtufikishie salamu zetu kwamba watu wa Kayuki na bodi wanatoa shukurani kubwa sana. Yaani tumefurahi lakini tunashindwa kwamba tuseme nini. Maana neno la asante ni hilo hilo tu, asante. Hata kitoa mara ngapi bado ni asante.
Kwa niaba ya halmashauri tumeona kwa kweli tumpongeze na tutaandika barua ya kumpongeza zaidi kwa sababu ametuinua sana Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, kwa sababu tuna upungufu wa vyumba vingi sana katika wilaya yetu na vyoo ndio shida kubwa, lakini hapa ametusaidia, maana matundu 8 yanajengwa pamoja na mabafu 4 ambayo yatakabili upungufu mkubwa wa vyoo hapa shuleni. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunaomba Mungu amjalie afya njema na azidi kuwa mdau mwema wa maendeleo ya elimu katika Tanzania.
Binafsi asante kwa kunipa hii nafasi. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya wanafunzi wote wa shule ya sekondari Kayuki. Kwa ujumla wetu wote Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Ameonyesha jinsi gani anapenda mafanikio yetu sisi, anahitaji tufanikiwe zaidi na zaidi. Katika nchi ya Tanzania au katika wilaya ya Rungwe kuna shule nyingi, lakini tunashukuru kwa upendo wenu na ujio wenu kufika hapa Kayuki. Hatuna maneno mengi zaidi ya kuongea. Neno la msingi ambalo tunawashukuru, tunasema asante, tunakaribisha tena katika shule yetu ya Kayuki. Mungu awabariki.